Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tuliokuandalia hii leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa, nchini Honduras huko Amerika ya Kati, magenge ya wahalifu yatishia mustakabali wa elimu. Kulikoni? Wafanyakazi wa kujitolea huko DR Congo waendelea na kazi ya kuzima habari potofu kuhusu chanjo dhidi ya korona, na sasa vijana wako mstari wa mbele kupatiwa chanjo. Na leo basi mashinani tunasikia ujumbe wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kwa siku ya kimataifa ya kumbukizi ya waathirika wa mauaji ya maangamizi. Karibu. Naam, ni Alhamisi ya tarehe 27 mwezi Januari mwaka 2022, siku ya kimataifa ya kumbukizi ya waathirika na manusura wa mauaji ya maangamizi. Nami ni Assumpta Massoi ni kukaribisha katika habari za UN kutoka hapa makao makuu ya Umoja Mataifa nchini Marekani. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limesema walimu nchini Honduras wanaathiriwa kwa kiasi kikubwa na ghasia za magenge ya wahalifu, na sasa walimu wanatambuliwa kuwa moja ya makundi yenye uwezekano mkubwa wa kulazimika kuyakimbia makazi yao. Taarifa iliyoandaliwa na UNHCR inasomwa hapa studio na Happiness Pallangyo wa redio wa shirika Radio Uhai FM ya Tabora, Tanzania.
Mwanzoni mwa kila mwaka mpya wa shule, wakati maeneo mengine duniani walimu na wanafunzi hufurahia shule kufunguliwa, walimu wa nchini Honduras, taifa dogo lililoko Amerika ya Kati, hali huwa ni tofauti, kwani huwa na hofu wakikaa kusubiri maagizo, tena si kutoka serikalini, bali katika magenge ya wahalifu ya namna ya kuendesha mafunzo, kama anavyoeleza mwalimu Horacio Montes.
Cada vez que iniciamos las labores educativas y se comunican conmigo para saber cuáles son las directrices que ellos nos van a dar para la movilización.
Wavulana huja kila tunapoanza mwaka wa shule na wanawasiliana nami ili kunijulisha miongozo ambayo watatupa kuhusu uendeshaji wa shule katika mwaka.
Maisha ya walimu nayo ni magumu, kwani wengine hulazimika kutoa hongo ili waende kazini, huku wakitafuta pesa kila mara wanapovuka mipaka isiyoonekana inayotenganisha maeneo ya magenge, kama inavyoelezwa na mwalimu mkuu Miguel Lopez wa shule moja huko Honduras.
Hay momentos en que ponemos en riesgo nuestra propia integridad, dando protección a nuestros niños.
Kuna wakati tunaweka maisha yetu rehani na miili yetu katika hatari ili kuwalinda wavulana na mabinti zetu.
Podemos decir que nosotros ponemos el pecho, así como se dice, pero nosotros protección como tal no tenemos.
Tunaweza kusema kwamba tumebeba mzigo, lakini hata sisi wenyewe hatuna ulinzi.
Walimu wa kike wako katika hatari zaidi, kwani wanaweza kulengwa kwa unyanyasaji wa kijinsia na kushambuliwa, kama anavyoeleza Alba Flores, mwalimu mkuu msaidizi wa shule ya awali.
Buscamos mecanismos de protección para nosotros, para nuestros compañeros, alumnos y en algunos casos los mismos padres de familia.
Tunatafuta njia za ulinzi sisi wenyewe kwa ajili ya wenzetu, wanafunzi na wakati mwingine kwa wazazi. Daima tutakuwa marafiki zao watoto, tunawapenda na tunafanya kazi kwa ajili yao.
Siempre vamos a ser sus amigos, sus maestros, los queremos.
Uchunguzi uliofanyika mwaka 2016 wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi UNHCR, shirika linalowakilisha walimu wa shule wa Honduras Comité Docente, pamoja na shirika lisilo la kiserikali la Save the Children, ulibainisha walimu kuwa miongoni mwa makundi nchini Honduras ambayo huathirika zaidi na kulazimishwa kuyakimbia makazi yao. Walimu wa Honduras wanajikuta kwenye mstari wa mbele wa wakimbizi wa ndani, ambapo zaidi ya watu 247,000 wameyakimbia makazi yao. Wadau wa elimu wamekuwa wakifanya kazi pamoja tangu mwaka 2016 kutafuta suluhu za matatizo yaliyokumba walimu ili kuwaweka katika kazi zao na jamii zao, lakini pale baadhi ya walimu wanapokuwa katika hatari zaidi hupelekwa UNHCR ambayo hufanya kazi ya kuwahamishia kwenye usalama zaidi, ikiwa ni ndani au nje ya Honduras.
Mnyumbuliko wa hivi karibuni wa virusi vya korona vinavyosababisha COVID-19 Omicron ukiwa umesambaa ulimwenguni kote, ukosefu wa usawa wa chanjo unaweka baadhi ya watu hatarini zaidi, kuruhusu mnyumbuliko kubadilika na kuathiri wanadamu wengine. Afrika ina idadi ya chini zaidi ya watu waliochanjwa dhidi ya COVID-19 duniani, lakini nchini Malawi, mradi bunifu wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF wa kusambaza chanjo kwa njia ya gari unaongeza upatikanaji wa chanjo na imani ya chanjo miongoni mwa wanawake wajawazito katika jamii za vijijini. Arnold Kayanda anafafanua zaidi taarifa hiyo.
Ndiponso posachedwapa tina
Huyo ni Bwana Afya Albert Zikolata anasema hivi karibuni wamepokea mchango wa gari la chanjo ya haraka ambalo wanaweza kutumia kupeleka chanjo kwenye jamii ambazo ni vigumu kuzifikia na watu wanapata chanjo papo kwa papo.
pompopompo.
Eliza Sofas ni mjamzito, anasema.
Naona kuti nikofunika
Ni muhimu kuwa na gari linalokuja kwetu na kutupa taarifa, kwa sababu kijiji chetu kiko mbali sana na hospitali ya karibu, hasa kwa sisi wajawazito ni mbali sana. Kwa hivyo gari linapokuja tunapata habari na huduma haraka.
Galimoto chija ndeti mathuvera mwansanga kumapita malo yofunikira.
Gari wanaloliongelea ni basi dogo au kama waitavyo wengine minibus au van. Juu limebeba spika mbili kubwa kwa ajili ya kupaza sauti za matangazo kuhusu chanjo. Mradi huu tayari unazaa matunda. Nesi Kapondera ni mkunga muuguzi, anathibitisha matunda mazuri ya ubunifu huu wa UNICEF akisema,
Ndiyeno tikatengera ngati mafigala manambala,
tunapolinganisha takwimu zetu za chanjo za kila siku tunapochanja hapa hospitalini na idadi tunapochanja huko mitaani, tunachanja watu wengi zaidi nje kwa kuwa tunatembea hapa na pale na kutumia gari la haraka. Tunachanja watu wengi zaidi sasa kuliko hapo awali.
Kumakhala kuti tabaya anthu ochuluka ndithu.
Naam, na hapo baadaye ni mashinani na tutamulika siku ya kimataifa hii leo ya kumbukizi ya waathirika wa mauaji ya maangamizi au Holocaust. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw, hali kadhalika kuweza kupata kwa taarifa mbalimbali pamoja na makala pamoja na video. Mimi ni Assumpta Massoi na tunasonga mbele basi na uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, shaka na shuku kuhusu chanjo dhidi ya ugonjwa wa corona wa COVID-19 zimekuwa chanzo cha kusuasua kwa kazi ya utoaji wa chanjo katika taifa hilo la maziwa makuu. Lakini harakati za shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF za kuhamasisha wananchi zinaendelea kuzaa matunda na hata wale waliokuwa wanapinga sasa wanakubali kupatiwa chanjo. Ni kwa vipi basi? Ungana na John Kibego katika taarifa ifuatayo.
Ile vaccine nayo wanasema oh, shie wote tuisha katala, biko naogopa sana, hatujue sana shie tufe nini.
Tuko Goma, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Kauli hiyo ya Riziki Luanda, mkazi wa kitongoji cha Katindo, juu ya shaka na shuku kuhusu chanjo dhidi ya COVID-19, mazingira ambayo yameenezwa na taarifa potofu kuhusu chanjo hiyo. Mkazi mwingine wa hapa Katindo, Chibalonza Ikungu, anafunguka zaidi.
Bamwa wanasema wanaleta vaccine juu ya kutobolewa mwake, so nenda, kama unaenda kusoko kama hauna ile chanjo hautaemea, kama hauna ile chanjo hautaingia kukanisa, kama hauna ile chanjo hautavuka sa vile uende fasi fulani na hauna ile chanjo. Sijui kama ni kweli kama ni bongo.
Mazingira haya yamesababisha shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF kuingilia kati na kutumia wafanyakazi wa kujitolea kuendesha kampeni za kuongeza uelewa na kuondoa mtazamo hasi dhidi ya chanjo ya korona. Miongoni mwa wafanyakazi hao ni Deogratias Mlahuko, rais wa kituo cha afya cha jamii mjini Goma, ambaye anasema,
D'abord, nous constituons un pont entre la culture et la communauté.
kwanza kabisa sisi ni daraja kati ya mamlaka na jamii, ndio maana tunaitwa pasha habari.
C'est pourquoi on nous appelle d'abord relais communautaire.
Hawa ni kaka zetu, shanga zetu. Mkakati wetu unahakikisha kuwa jamii inaelewa, na kwa kufanya kazi kwenye jamii, jamii inatufahamu.
Et là, ils sont des frères, ils sont des tantes, ils sont des qui. Avec cette stratégie,
Deogratias anafanya kampeni ya mguu kwa mguu, mtaa kwa mtaa, huku mfanyakazi wa kujitolea Blunza Rutangira Noela akifunguka.
Nilikuwa na jirani yangu alikuwa relais, yeye akakufa, nikaona venye alikuwa natufanyiziaka, nikaona na mie ndatumika ile kazi yenye alikuwa natumikaka, na njo vile nilienda sawa gisi alikuwa naendaka.
Deogratias anarejea tena na kusema, kila Ijumaa tunafanya kampeni ya uhamasishaji kuhusu COVID-19, hasa kuonesha jamii kuwa ugonjwa bado uko haujaisha.
presque chaque
Tunapata changamoto nyingi na ugonjwa huu, lakini tunaendelea kuhamasisha kwa sababu tunaelewa kwamba uhamasishaji ni mchakato na mabadiliko hayatokee mara moja. Na sasa walioelewa kama Dumers Matabaro, mkazi wa Katindo, wanasema, Korona iko, kila mtu apatiwe chanjo kwa sababu ni ugonjwa unaoenea duniani kote. Natarajia kuwa wa kwanza kupatiwa chanjo ili niwe mfano, kwa sababu mimi ni kijana namba moja hapa.
Na sasa ni wasaa wa mashinani, na mpisha katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres na ujumbe wake wa siku ya leo ya kimataifa ya kumbukizi ya mauaji ya maangamizi.
We must never forget that
Katu hatupaswi kusahau kuwa mauaji ya maangamizi yangaliweza kuepukika. Vilio vya waathirika vilitumbukia kwenye masikio yasiyosikia. Watu wachache sana walizungumza, wachache sana walisikilizwa, wachache zaidi walisimama kidete kwa mshikamano. Kukumbuka yaliyopita ni muhimu katika kulinda mustakabali. Ukimya mbele ya chuki ni ishara ya ushirika. Leo hii, hebu na tuazimie, katu hatutakuwa kimya kwenye machungu ya wengine, na katu hatutosahau kile kilichotokea au tuache wengine wasahau. Hebu na tuahidi kila wakati kuwa macho na kuheshimu haki za binadamu na utu wa kila mtu. Asante.
For all.
Shukran sana Antonio Guterres kwa ujumbe huo murua kabisa. Basi nami hadi hapo sina budi kuweka nukta katika habari za UN hii leo hadi hapo kesho, lakini unaweza tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube habari za UN, hali kadhalika huko Twitter rambaza habari za UN. Basi kwa niaba ya wote walioshiriki kufanikisha habari za UN siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi na kutakia amani na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.